Kasi Media. Wow.
Unazungumziaje kuona Yanga wakiwa ugenini na wamecheza vizuri kiasi kile?
Haya, Yanga jana wamecheza vizuri, kwanza hakucheza vibaya Yanga. Wamecheza uzuri, wametoa hofu ile, wakasema jamani, tushindane, tucheze mpira huu. Umeona bwana? Na bahati haikuwa yao, na wale jamaa si wazuri sana. Umeona? Sisi Yanga umekosea wale hapa hapa nyumbani kwa Mkapa, wale siku ile walikuwa wanapigwa tatu, Yanga kwenda kule na relax tu. Umeona bwana? Sasa ile kuruhusu goli moja mashindano haya, umeona bwana, inakuwa matatizo sana. Safari moja sisi tulikwenda zetu Zambia, tukacheza na Nkana hao, tukapigwa 3-1. Uamini mwao, huwezi kuamini. Umeona bwana? Na kipindi cha kwanza dakika kama 20 tushapiga Nkana goli hizi, goli mbili tushapiga Nkana. Basi tunatafuta goli moja hilo, kama jana vile Azam wanatafuta goli moja, na sisi hivyo hapo tukatolewa kwenye mashindano.
Tafuta tafuta na wewe.
Tafuta tafuta na wewe. Umeona bwana? Sasa kama sisi siku ya game mtuangukia kule Angola, kuwapiga wale jamaa goli 3 kule, ukaja hapa sasa najua sasa hivi. Lakini hata hivyo hatukufanya dharau kabisa.
Hamjafanya yale mambo ya Jeno Galaxy yale.
Kabisa, hatukufanya dharau. Sasa jamani, umeona bwana, mechi hatujamaliza. Mgunda akasema mechi hatujamaliza. Umeona bwana, Babla akasema mechi hatujamaliza. Na mimi mwenyewe nilizungumza nikasema jamani, hii mechi bado hatujamaliza. Tuna dakika 45 nyingine za kumaliza hii mechi.
Na kweli mkaua pale goli moja safi kabisa.
Safi kabisa. Umeona bwana? Baadaye watu wakarelax, wanakunywa juice ya Mo.
Kwa Yanga wao walitakiwa kumaliza game hapa hapa.
Hapa hapa wanafikirianga kwa mapiga ile goli 3, 3-0. Umeona bwana? Wale kule bye bye tena. Wakifanya visa gani wafunganga goli 4. Umeona bwana?
Mzee Mchachu, kuna mchezaji bwana alitokea Uingereza, yupo kwenye vilabu vyetu hapa. Ulikuwa unatamani kumuona akiwa anacheza mashindano haya? Yanga na mchezaji wao kutoka Uingereza Newcastle Bigirimana. Ulikuwa unatamani siku moja umuone naye anacheza, tunamuona maana mwalimu hampi nafasi.
Sasa mimi siwezi kuelewa masuala yao ya kuingilia kwenye mambo yao Yanga, siwezi, sijui kwa vipi Yanga wamchezeshi kocha au kiwango chako. Bado jamaa nasikia alikuwa akifanya kazi kwenye supermarket, niliposikia mimi. Baadaye Yanga ndio kamsajili. Umeona bwana? Sasa siwezi kujua kiwango chake. Amekaa miaka miwili bila kucheza mpira yule. Uingereza kwa supermarket anapanga mpaka maboksi. Baadaye Yanga kamsajili. Sasa kiwango cha mpira ukae miaka miwili bwana, paka kirudi kitachukua time.
Yanga ni wazuri ama Yanga wamekutana na timu bora zaidi yao?
Yanga bwana wazuri, kufungwa ndio mpira bwana, kushinda, kufungwa, kudraw, Yanga sio baya. Umeona, lakini haya mashindano umeona hawana mbinu nao. Umeona, mwakani Mungu akitaka hai waje, sio ni aibu, tutawapa mbinu na mashindano tunaposhinda sisi.
Mna mbinu kwa mnataka kuwapa watumie.
Tutawapa. Kwani mwaka mmoja tuliwapa wachezaji watatu, nimekwambieni mimi. Kurudi kule wakatolewa kwenye mashindano ya kombe la Afrika. Kurudi wachezaji wakasaini kule kule kwenye ndege.
Kwa bwana nyewe hamtaki kwenda Simba tena.
Basi sisi tukaambia sawa. Umeona? Na sisi bado wakitaka mbinu za mashindano hayo tutawapa.
Lakini si naamini kwenye shirikisho atafanya vizuri sababu washajua lazima ushinde kwanza nyumbani ili ugenini uende kurelax.
Mimi natakia kila la heri bwana. Hii mechi moja kwanza wakipangiwa washinde, waje kwenye makundi. Wakija kwenye makundi, si Yanga si Azam. Jamani, timu 12 zitakuja hapa. Hebu timu 9. Umeona bwana? Kwenye makundi zinakuwa timu 4 4. Ukitoa
Kwa tatu watakuja kwa ajili ya Simba, tatu kwa ajili ya Yanga, tatu kwa ajili ya Azam.
sasa tutaona burudani. Umeona bwana? Tutaona burudani. Lakini sasa leo kama tunawakilisha timu moja Simba tu, tunapata mechi tatu tunawacheza timu za nje.
Lakini Azam jana bahati haikuwa yao, tunaweza tukasema hivyo.
Sana tena. Sana. Mimi nilijua Yanga tulibaza watarudisha ile goli, watakwenda kwenye matuta. Lakini mpira bwana, nasaidia kama una bahati hata kwenye matuta mkitolewa kama wale Tipi Mazembe. Ngoma draw mkuja kwenye matuta wametolewa. Tajiri kakasirika, kafuta benchi la ufundi lote na kocha, kampa masaa 12, ambia ondokeni hapa.
Roho inavyouma hiyo.
Ala, sasa wewe unapofikiria ni mimi nakwambia kila siku mpira Starehe zote penda mwanangu, lakini usipende mpira. Wewe mtu na mimi mwenyewe saa ingine kwa pale uwanjani nampa moyo tu jana yule nani
Jana unaona umekaa na Ahmed Ally unamtuliza tuliza pale.
namtuliza tu, lakini na mimi mwenyewe huku mtu anijui ninapotetemeka. Saa ingine mpira anacheza mimi, mwana anacheza kichwa, anacheza miguu, mwana mpira na midadi yake na saa ingine, lakini saa ingine pressure bwana.
Mji umetulia. Hiki ndio mlikuwa mnachokihitaji kuona mji unatulia, ama mlikuwa mnahitaji kuona zile shamra shamra zikiwa zinaendelea?
Mimi kwa kweli nilikuwa napenda ile shamra shamra mwana, lakini kama haijawahi kutokea mwana majambo kama hili mwana, kwanza nawapa pole mwana, pole na hapa Azam, na hapa pole Yanga, umeona hapa timu yetu ya Zanzibar na wakilishi wetu wa Zanzibar Kipanga, umeona hapa pole, ndio sports wajipange kwa mwakani, umeona bwana, kwa mwaka huu tena Kushne waenda sasa Kushne, maana yake Kushne hamna kitu, umeona Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Mzee Mchache, tumalize, nataka umshauri kitu kimoja rais wa Yanga Engineer Hersi ambaye juzi tuliona alihema pale, watu wakasema anaweza akafa huyu kwa pressure, lakini pia jana tumeona mambo kwake yameendelea kwa magumu.
Sasa nasema huu ndo mpira kuwema. Mimi mwenyewe nakwambia kila siku nakwambia jamani, Simba taniua. Umeona au sisemi? Umeona kila siku nasema. Na yeye lazima ukishaingia katika vilabu hivi vya mpira na starehe ya mpira, kubali mambo yote. Na mimi nishamwambia yule mwanangu, anakuja kazini kwangu, nishamwambia kubali mambo yote. Kuwema lazima uweme mtu. Unajua kama timu inafanya vizuri na sifa naye anapata. Timu ikifanya vibaya, umeona na leo roho inamuuma naye. Hapendi yale matokeo. Sasa afanye nini? Jambo likishatokea limetokea, swala kwamba maji yakishamwagika hayazoleki.
Dabi ya Kariakoo nitizama ni mechi aina gani? Sababu Simba wanaonekana wanapata tabu sana kumfunga Yanga kwenye ligi.
Ida bila safari rafiki yangu, mwa mpira Simba na Yanga utabiriki. Mwa ni dakika 90. Tuangalie dakika 90, lakini nasema mpira utakuwa mgumu sana tarehe 23. Simba anataka kumfunga Yanga, hataki kwa mteja kwa mara tatu sio mara nne. Na Yanga hawatakubali kwa sababu wametoka huko na washajuliwa huko Sudani, umeona? Wanaona hapa sasa tukishafungwa na Simba hapa mje ukaliki migogoro patakuwa hapa la patakuwa kukaliki Jangwani pale.
Mji ukaliki. Bakora zitatembea bana.
Jangwani utakuwa kukaliki.
Unaona hii mechi inaweza kuondoka na mtu ikamwambia wana wetu tuache tuache.
Oh, mimi naomba hiyo mechi saa nyingine Mwenyezi Mungu ajalie itate hata itoke draw tu. Mwa wasifungane. A draw ya bila bila, draw ya moja moja.